Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Maisha yanavyozidi kwenda ndivyo teknolojia inazidi kukua, na teknolojia inahitaji elimu. Sullivan Provost ni shule ya wavulana inayopatikana Kibaha mkoani Pwani. Inatangaza nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza mpaka cha nne.
Zaidi.
Safi, nakuona na gazeti lako la Mwananchi.
Ndo wakati wake huo.
Na nataka uzungumzie kwa uchache tu dabi ya leo.
Mechi nzuri. Mechi nzuri kwa sababu mechi ndio inaenda kutoa kuashiria hasa mechi kwamba mechi ya dabi inamaliza kuashiria ligi inaisha. Na ukiangalia mimi kama mimi manake nasema kwamba Yanga bingwa na atatangaza ubingwa mbele ya Simba. Mechi ya leo ina goli moja.
Goli moja? Kwa nini moja?
Moja. Moja. Na maana nakwambia mechi ina goli moja. Simba anakufa leo goli moja na Yanga anatangaza ubingwa pointi 3 muhimu. Watu wataingia kwa mkakati wa kuamua game kama game. Hamna kuizuia Yanga kwa sababu ukiangalia ukubwa wa Yanga, upana wa Yanga, hata kihalisia huwezi kufananisha kwenye makaratasi na Simba. Simba ina kikosi kimoja, Yanga na vikosi vitatu vinagawanyika. Uelewi leo mwalimu anaanza na nani, anaangalia tu mchezaji aliyeamka katika afya njema, siku nzuri kazini, atapanga timu, anaingia. Haimtegemei mtu kama mtu. Unaweza ukashangaa leo hata Mayele akaanzia benchi. Anaweza akaweka usubutu huo. Aziz Ki anaweza akaanzia benchi. Watu ambao muhimu wao wakaanzia benchi. Lakini ukirudi upande wa pili watu kama hawa hawana, ukitoa mtu mmoja tu tayari timu ishasheki. Sasa unajipaje nafasi ya kushinda? Kwa sababu hata unapoenda shamba lazima uwe na jembe na panga. Huwezi kwenda shamba na mikono useme naenda kulima. Na ukiacha jembe, panga litakuhitaji. Linapohitajika kufanya kazi panga, jembe halina nafasi. Sasa wewe unafanyaje kazi kama hiyo? Lakini ukiangalia ndio ilivyo. Huo ndio kweli. Ila sasa kwa sababu leo mechi ya Simba. Nasema hii mechi ya Simba, Yanga hawezi kuzungumza sana mechi. Mwenye mechi yake Simba, Yanga kama mgeni. Ingawa dabi inakuwa haina mgeni wala mwenyeji. Lakini kwa ratiba ya inavyoonyesha NBC, mechi hii ya awamu ya pili ni mechi ya Simba. Mechi ya awamu ya kwanza ilikuwa mkondo wa Yanga. Kwa hiyo Yanga alikuwa na nafasi ya kuongea, kuzungumza. Kwa hiyo leo hata katika vyombo vya habari, magazeti lazima waongee Simba, sababu wao ndio wenye mechi yao. Umeona bwana? Lakini ukweli utaonekana baada ya dakika 90. Hamna tarehe 16 hata siku moja Simba imeifunga Yanga. Tafuta hizo rekodi, sababu watu wanaishi kwa rekodi. Na hasa ukitaka kuishi, ishi katika maisha ya rekodi. Takwimu zinaonesha na rekodi inaonesha. Simba imetoka Brazil imekaa siku 40. Mwaka 83 imekutana na Yanga tarehe 19. Tarehe 16 Simba amekufa 3-1. Mwaka 83 Simba anatoka Brazil imekwenda kuspendi Brazil siku 40, Simba imekaa Brazil mwezi mmoja na siku 10. Wamesema wamekwenda kutengeneza mchezo wao Dago na Samba, wanakuja kuionesha Yanga Dago na Samba. 83 Aprili 16 Simba anakufa goli 3-1 kama wamesimama.
Historia inajirudia.
Hivi vitu vipo bwana, hivi vitu vipo, havina ubishi. Kwanza muda saa 11, labda badili muda. Labda badili muda. Waseme Jumatatu kwa sababu sisi siku kwa Kiarabu inaisha saa 12. Ndio maana unaona hata Waislamu wanafuru saa 12. Muislamu ana masaa 24. Muislamu ana masaa 12. Na maana masaa 12 siku inabadilika masaa 12. Wakipanga mechi Jumamosi tarehe saa 1 usiku, basi hiyo ujue itakuwa Jumatatu Kiarabu. Lakini mechi ikipangwa saa 11 ujue hii Jumapili. Jumapili Simba anakufa. Waje vyo vyote watapokuja.
Kwa hizo wanachofanya ni mbwembwe.
Waje tunasubiri sababu mechi yao. Sasa kama mtu kaandaa sherehe, mwenye sherehe anaacha kushangilia, kusherehekea sherehe nyumbani kwake. Yeye yuko nyumbani kwake leo, acha asherekee.
Wameahidiwa milioni 300.
Wacha ajilie milioni 300 kwa sababu wachezaji wenyewe kuchukua milioni 300 hawapo. Umeelewa? Unamfunga goli 5, unamfunga nani? Unacheza na nani? Hey, lazima utoe sababu hizo. Unamfunga nani? Baleke anashinda, anamfunga nani? Anapita kwenye ukuta gani? Kuna watu pale.
Juma Shabani, kuna Lomalisa waziri wa maji, kuna mtoto yule anaibuka sasa hivi yule Ibrahim Bacca, Sentafu Mwamnyeto, kuna Bangala, yani kapumzika, hajacheza mechi kibao, mwalimu alimweka na Yanga inatoa mafanikio. Simba leo ukisema umwache Chama nje, Simba ina matokeo. Kapombe kama hivyo, pancha leo 50-50 kucheza leo. Na ndo watu hao kwenye Simba, kuna Kapombe, kuna Huseni, hiyo ndo Simba. Bila hao Simba nafasi yake ndogo sana. Unaona bana, kwa sababu ana uwezo wa kuzuia, kushambulia, unaona bana. Lakini utamweka nani namba 2 fullback? Yeah? Yule Fili ambaye ulimtegemea ndo mfungaji wenyewe kwa wenyewe anapigana misumari. Sasa hivi anaibuka Baleke. Fili ka stop pale pale na goli 10, kila ukimgusa punch. Mara enka, mara goti, mara nini hamna. Eh? Nani sasa alikuwa timamu? Si Baleke. Kapiga triki, kapiga mechi 2 3, ana golizo hapo sasa. Sana kutana na mtu kama Mayele. Kwanza Mayele hajawahi kuifunga Simba kwenye ligi. Sina hamu aweke rekodi. Mayele haifunga Simba lakini kwenye ligi kama ligi Mayele bado hajafunga Simba. Takwimu zinaonyesha hajafunga Simba, na ufalme anapata afunge ligi. Kwa sababu watu wanamwambia Mayele bila kufunga ufalme kwenye ligi huwezi kuwa mfalme. Sishaelewa mtangazaji. Kwa ukweli kwamba sisi tunabaki hatuwezi kuzungumza sana, sisi tunasubiri dakika 90. Sababu mpira mnazungumza, mwisho wa picha dakika 90 zinatoa malengo. Yanga sio loya wana. Sio loya. Ile Yanga. Ukileta rekodi yao toka zianzishwe hizi timu aliyepigwa mechi nyingi Simba. Wao sisi tukipotea uongozi kwa mgogoro, wakilazimisha wanatupiga goli 4. Yanga wanataka uongozi ubadilishe, wanacheza chini ya kiwango kwa sababu Yanga inakuwa na maamuzi ya kikatili. Lakini Yanga imetulia, uongozi shupavu, hela zipo, wachezaji bora, umfungi. Ndio maana unaona leo toka 2019 leo 23 hajana nafasi. Anatafuta afunge Yanga apate nafasi. Sina afunga goli moja, goli mbili. Walitupiga goli 4 FA. Sasa 2019 mpaka 23 miaka mingapi? Zaidi ya miaka 4. Kama goli moja moja zile 4 bila watu shatandika. Kila mechi tunawaumiza. Biashara imeisha. Kila mechi tunawaumiza goli moja. Goli moja linauma, bora kufunga goli nyingi unajulikana wameshindwa. Ila goli moja unakisha nitachomoa hapa, nitachomoa hapa mpaka dakika 90 zinaisha. Mnaondoka, mnapanga tena mechi mwakani, mnakuja mnapigwa tena moja. Kwa hiyo uchomoi goli moja. Yaani goli moja lina maumivu makali kwa sababu kwanza unakuwa unaishi na matumaini, nitachomoa, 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 nitachomoa. Mpaka dakika 90 kipenga kinapulizwa. Mpira umeisha. Unaondoka na mauzi. Kwa hiyo leo tunatia tena mauzi, tunapiga pale pale kwenye mshono. Pale pale tunapeleka kwenye mshono. Waje tu wajiandae kisaikolojia. Sisi hatujatangaza ubingwa bila kumfunga Simba miaka mingi tu. Sasa ile rekodi yetu tunairudisha. Yaani mara 28 Yanga bingwa Tanzania. Sio kama alikuwa anacheza Yanga peke yake, alikuwa anashiriki Simba miaka 28, sio tulikuwa tunashiriki sisi peke yake. Simba kachukua ubingwa si mara 19. Juu ya mara 9 na yeye alikuwemo. Sina chukua ubingwa. Si mabingwa nchi hii Afrika. Yaani wao wataka wasitaka sisi mabingwa Tanzania. Ligi ya Tanzania unapozungumza mabingwa, usipoitaja Yanga maana yake bado ufuati soka la Tanzania. Yanga ndio bingwa. Ukienda Sudani bingwa Al Hilal kwa sababu naye kachukua kombe mara 29. Ukienda Misri hivyo hivyo unamkuta bingwa. Kwa hiyo bingwa wa nchi hawagi wawili tena, bingwa wa nchi anakuwa mmoja tu. Umeona wengine wote mapambo pambo wanapambiza shughuli yao. Sisi ndio wenye shughuli yetu. Niliongea siku moja hapa kwamba hata unapocheza hii Africa Cup, African League, wenye makombe yao wanajulikana. Makombe Afrika. Morocco, Egypt, umeona bwana? Egypt, umeona bwana? Tunisia. Kuna mataifa manne Afrika. Ili uchukue kombe la klabu bingwa Afrika, lazima mataifa hayo manne wewe ukutane nayo na uoneshe umwamba. Bila kukutana nayo hayo mataifa manne, wewe kombe la Afrika uchukue. Sasa na Tanzania, bila kumpiga Yanga, kuhakikisha Yanga hayupo, wewe kombe la Tanzania huwezi kuchukua bwana. Sababu sisi ndio wenye kombe letu mara 28. Ili wewe ufike, kwa sababu wewe fikiria mtangazaji, hebu unaweza kuleta takwimu toka zianzishwe ligi mwaka 68, mwaka 65, 95 ligi imeanzwa, ligi kuu Tanzania bara. Yanga toka lini amewahi kushika nafasi ya nyuma ya mwisho wa ligi? Lini mara ya mwisho unaweza kukumbuka? Lakini ukiniambia mimi Simba nitakwambia Simba nataka kushuka daraja mara mbili. 89 Simba nataka kushuka daraja. 88 Simba nataka kushuka daraja. Yanga naambia mkimfunga timu ya kushuka daraja ligi itakuwa ina ladha. Yanga anaachia Luth Derby, Simba anachukua pointi 2, anakuwa na pointi 10, anakuwa na pointi 21, Simba anaruka. Mwaka pili vile vile. Yanga lini rekodi inaonyesha aliwahi kuwa nyuma chini ya mstari toka ligi ianzishwe. Haitowahi kutokea yani. Kwa hiyo ukweli ndio huo. Yangu ndo hayo mimi.
Maisha yanavyozidi kwenda ndivyo teknolojia inazidi kukua, na teknolojia inahitaji elimu. Sullivan Provost ni shule ya wavulana inayopatikana Kibaha mkoani Pwani. Inatangaza nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza mpaka cha nne. Tuna walimu wenye weledi wanaofundisha masomo yote kwa lugha zote. Elimu ya michezo mbalimbali pia inapatikana. Tunamjenga mwanafunzi kwenye masomo ya ziada ili kumpa ujuzi wa kujiajiri. Tupigie simu namba 0754210812 na 0715210812 au tembelea tovuti ya www.sullivanprovostschools.ac.tz.